Ni siku nyingine tena, Jumanne nyingine tarehe 20 mwezi ni wa 8 mwaka 2024. Karibu sana yule ambaye unatufuatilia kupitia YouTube channel ya kwetu ya Rina Zone Ministry, lakini vile vile karibu sana yule ambaye umefika katika ukumbi huu wa Mbezi Park Hall ili tuweze kujifunza mengi ambayo yamekusudiwa tuweze kujifunza siku ya hii leo, ambapo tunakwenda kuangaza uchumi na ndoa. Uchumi na ndoa kunani leo? Kipi ambacho kinakwenda kuzungumzwa katika eneo la uchumi na ndoa? Basi karibu tuweze kuambatana pamoja hadi tamati mwa kipindi hiki cha leo, kipindi cha 134, na mnenaji wetu wa leo si mwingine ni Ukundi Mlelwa, ndiye ambaye atakwenda kutupitisha katika eneo hilo. Kwa niaba ya wote ambao wanafanikisha kipindi hiki kufikia hapo ulipo kupitia YouTube channel ya kwetu, mimi naitwa Tito Isaya, lakini kama utakuwa na maoni yako basi karibu sana katika uwanja wa message ama katika uwanja wa kuandika maoni yako, andika hapo. Lakini vile vile kuna nambari ya simu itakuwa ikionekana hapo kama utakuwa unawiwa kupiga simu ili kuuliza swali ama kutoa nyongeza ya kile ambacho utakwenda kukizungumza hapa, basi karibu sana, unakaribishwa kupitia nambari hiyo ya simu. Na karibu sana mtumishi wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Wajisikiaje tena kuwa hapa kwa mara nyingine tena?
Kwa kweli namshukuru Mungu, ni neema kuwa katika Marriage Real Life Talk. Yes, kwa hiyo namshukuru Mungu sana.
Na, mimi nimekutambulisha tu kama Ukundi Mlelwa, labda kuna utambulisho mwingine zaidi?
Yeah, mi naitwa Ukundi Mlelwa, mimi ni trainer, pia ni business coach, nafundisha watu mambo ya ujasiriamali, lakini pia ni pastor katika kanisa la Narrowgate, na pia ni mfanyabiashara, mjasiriamali na mambo mengi kidogo. Kwa hiyo namshukuru Mungu kwa hilo
Kwa hivyo leo kwenye uchumi na ndoa hapa tunazungumza na mtu anayejua uchumi vizuri.
kabisa.
Ni bahati nzuri sana kupata mtaalamu wa uchumi hapa, lakini pia upo kwenye ndoa kwa mwaka gani vile?
Niko kwenye ndoa kwa mwaka wa 26 sasa.
Bwana we, yani ni mchumi alafu ni mwanandoa kwa miaka 26, na tunakwenda kuzungumza kuhusiana na uchumi na ndoa. Kwa hiyo tunatarajia kwenda kupata mengi mazuri hii leo. Na, hapo nyuma tumesha kuzungumza tukagusia kuhusu masuala ya uchumi na ndoa, na lipokuja hili nikajiuliza, leo mtumishi wa Mungu anataka kutuambia nini tena kuhusu uchumi na ndoa, na kwa nini umefikiria kuja na mada hii ya uchumi na ndoa?
Unajua katika ndoa, ndoa ni taasisi kubwa, na ndoa tukiangalia katika mrengo wa Mungu mwenyewe alivyoianzisha, swala la uchumi aliweka kipaumbele, na tutaenda kuona. Kwa hiyo uchumi na ndoa ni kitu halisi, ni kitu ambacho ni cha muhimu sana. Actually uchumi kwenye ndoa ni kama vile ndio mama, ndio engine ya ndoa. Kwa hiyo mara nyingi tunasema kwamba upendo, sijui kuvumiliana, utii, hizo ni components ndogo ndogo, lakini uchumi imebeba mambo mengi. Kwa hiyo kama mtu akiweza kujua uchumi umuhimu wake katika ndoa, ninaamini leo anaweza kujua. Kwa hiyo itasaidia watu wengi sana.
Ala. Kuna watu huwa tunawasikia sikia wakisema bwana, upendo ndio kila kitu kwenye ndoa. Upendo, upendo. Lakini kumbe hilo si jambo kubwa kama uchumi katika ndoa.
Ni kweli kabisa.
Basi mimi nikukaribishe ili utupitishe katika eneo hilo la uchumi na ndoa.
Asante sana. Basically uchumi na ndoa hili ni somo pana. Na hata nilivyokuwa nimefikiria kuongelea hili swala la uchumi na ndoa, nikaona kwamba actually alinipa dada Margaret akaniambia ongelea mambo ya uchumi na ndoa. Kidogo hata mimi ilikuwa kama, kwa sababu ni uwanja mpana, najua ni neno pana, uchumi ni pana, ndoa ni pana. Kwa hiyo ni namna gani niweze kuitafuna hii. Lakini nikasema hebu niongelee kwa nyanja hii ifuatayo. Kwanza kabisa, kwa sababu tunaongelea uchumi na ndoa, tujue ndoa ni nini. Tujue ndoa ni nini. Ndoa katika Biblia, ndoa kimungu kabisa inasema ndoa ni muunganiko wa watu wawili, mume na mke, waliofanana na waliokubaliana kuishi pamoja, waliokuwa na ridhaa ya kuishi pamoja na kupata baraka kwa watu kwa pande zote mbili.
Maanake ni kwamba ndoa ya kimungu mwenyewe ni ndoa ya watu wawili ambao wamefanana. Sasa hiyo kufanana, kama una peni na karatasi, hebu ibold, kwa sababu hiyo ni kitu cha muhimu sana katika hii masuala ya uchumi na ndoa, kufanana. Lakini hii tumeitoa wapi? Tukiangalia Mwanzo 2:18 tunaona jinsi gani Bwana Mungu akasema, si vema huyu mtu akae peke yake, lakini nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Kwa hiyo kumbe hata Mungu mwenyewe aligundua kwamba kwenye hii ndoa ambayo nitaiweka ya kwanza, Adam na Eva au Adam na Hawa, huyu Hawa ni lazima afanane na Adam. Afanane na Adam. Kwa hiyo ndio maana nimekuja na hii definition ya ndoa. Ndoa ni kwa watu wale wanaofanana. Ni muhimu. Lazima wafanane. Na huku kufanana, ni kule kuweza kuwa na mitazamo mmoja, kuweza kuwa na maono mamoja, malengo mmoja, uwazi, ule uwazi pamoja na kusaidiana. Kwa kule kufanana kuna vitu vyake. Yes. Kwa kufanana kuna vitu vyake, na hiyo inasaidia sana katika ukuaji wa ndoa. Unajua ndoa nyingi sasa hivi mara nyingi unashangaa kwa nini watu unasema upendo umepungua. Lakini swala sio upendo. Kitu kikubwa katika ndoa ni kule kufanana. Kwa sababu ndani ya component ya kufanana ndo upendo upo, utii upo, kusaidiana kupo, ile mambo yote ile kuoneana huruma kupo. Kwa hiyo mtu ukifanana na mwenza wako kimtazamo, kimaono, kila kitu, haya mambo mengine ni rahisi sana. Yeah. Sasa tukiangalia na ndani ya kufanana kuna kitu kinaitwa upendo, utii na unyenyekevu kama nilivyosema. Lakini tuangalie, tunaongelea leo uchumi na ndoa. Mungu alivyowaumba mwanaume na mwanamke hakuacha peke yao waweze kujitafutia. Tukiangalia kwenye Mwanzo 1:27 mpaka 30 kuna kitu pale. Naweza nikasoma kidogo. Ukiangalia Mwanzo 1:27 mpaka 30 anasema Mungu akaumba mtu mfano wake, mtu kwa mfano wake, kwa mfano wa Mungu alimuumba, mwanaume na mwanamke aliwaumba. Mungu akawabariki, Mungu akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuimiliki, mkaitawale. Mkatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na kila kiumbe chenye uhai kiendacho. Mungu akasema, tazama nimewapa ninyi. Hapa ndo hapo Mungu anaanza kuwapa uchumi sasa. Yaani amemuumba mume akampa wa kufanana naye, maana tayari ni ndoa hiyo. And then akasema sitawaacha hivi hivi. Maana Mungu alijua uchumi ni kitu cha muhimu. Kwa hiyo akasema, Mungu akasema mstari wa 29, tazama nimewapa ninyi kila mmea utoao mbegu ulio juu ya uso wa nchi yote, pia kila mti ambao matunda yake yana mbegu. Kwa hiyo ina maana aliwapa mbegu, aliwapa mti. Akasema kwa chakula, akasema kwa hiyo ina maana amewapa provision, kitu cha kupata provision. Provision maana yake ni kupata chakula. Akasema na chakula cha kila mnyama wa nchi na kila ndege wa angani, kitambaacho chenye uhai na nini. Tukiangalia hapa juu anasema Mungu akasema mkatawale samaki wa baharini. Kwa hiyo ina maana aliwapa uchumi wa bahari. Meaning kwamba Mungu alivyoumba chochote alichokiumba, bahari, miti, akaumba ardhi, akaumba kila kitu. Huo ulikuwa ni uchumi wa kwanza kabisa kwa ajili ya kumsaidia huyu mwanadamu Adam na Hawa au Adam na Eva waweze kufanya nini? Waweze kuanza maisha yao ya unyumba pale katika bustani ya Eden. Kwa hiyo tunaona jinsi gani kwamba hata ili somo la uchumi na ndoa actually ni biblical, ni kibiblia kabisa kwamba kuna uchumi na ndoa. Sasa mimi kama nilivyokuwa nimesema kwamba hivyo hii uchumi na ndoa, uchumi ni engine ya ndoa. Kwa sababu kama Mungu mwenyewe aliona kuna umuhimu wa Adam na mke wake kuwa na uchumi, yani kitu cha kujitafutia. Kwa hiyo ina maana hata sisi katika ndoa zetu hicho hakitakiwi kuwa ni kitu cha side. Yaani haitakiwi kuwa ni kitu ambacho eti mnaingia kwenye ndoa, mambo ya uchumi bwana yatajijua tu huko. Hapana. Yaani lazima iwe ni kitu ambacho ni kiungo cha muhimu cha kuweza kuangalia hivi kweli hii ndoa tunaoianza uchumi wetu ukoje? Ni muhimu sana. Ni muhimu sana. Na maswali mawili ya kujiuliza ni kwamba Kila mwanandoa anatakiwa ajiulize. Ni muhimu kujiuliza kama wanandoa, ni uchumi gani ambao Mungu amenipa mimi. Let's say mwanaume unajiuliza, ni uchumi gani ambao Mungu amenipa mimi kama mwanaume ambao itaenda kusaidia ile familia au ile ndoa ambayo ninaingia. Ni swali la muhimu sana kujiuliza. Na hata mwanamke ni muhimu kujiuliza, ni uchumi gani ambao ninao mimi ambao utasaidia katika familia ninayoingia, katika ndoa ninayoingia. Mara nyingi tuna ile kitu kwamba wanaume ndio watakuangalia kila kitu. Yaani hiyo ni kitu ambacho kipo. Lakini tukiangalia huku juu kibiblia, Mungu alisema akawabarikia, akawaambia nendeni mkazae, mkatawale na kumiliki. Hakumwambia mwanaume peke yake. Alimwambia Adam, akamwambia na Hawa. Alimwambia mwanamume na mwanamke, nendeni mkazae, mkatawale, mkamiliki. Kwa hiyo ile notion ya hapa kwamba mwanamke anatakiwa tu asifanye chochote au hata akifanya kitu hicho kitu ni cha kwake peke yake, kidogo inakuwa ni off, kwa sababu wote wanatakiwa wamiliki, waendeleze ndoa zao. Yeah. Okay. Sasa ni kwa namna gani tuangalie, ni kwa namna gani tunaweza tukaendeleza uchumi katika familia? Ni kwa namna gani ambayo tunaweza yani okay, kuna maswali mawili muhimu ya kujiuliza. Ya kwanza ndio hiyo, ni muhimu kujiuliza kama mwanandoa, mimi nina uchumi gani? Hiyo ambayo nimeiongelea. Lakini ya pili ni kwa namna gani tuendeleze huo uchumi ili kutusaidia. Kwa sababu mara nyingi unaweza ukawa umeingia kwenye ndoa na kweli una kitu. Nikisema uchumi hapa tunaongelea vitu kama vitatu. Cha kwanza, kuingiza kipato. Yaani huyu mwanandoa ana nini ambacho kinaweza kikaingiza hela? Maana hapa tunatumia hela zaidi kuweza kufanya mambo yetu. Ni nini ambacho mimi kama mwanaume nina hela? Ninapata kipato kwa njia gani? Na mwanamke hivyo hivyo, mimi napata kipato kwa njia gani inayoweza kusaidia hii ndoa yetu iweze kuendelea. Lakini kitu cha pili ni kufanya maendeleo. Ni maendeleo gani? Huu uchumi ni kuongelea maendeleo. Ukiongelea uchumi unaongelea maendeleo. Kwa hiyo ina maana kwenye ndoa kuna maendeleo kama kujenga, kuna maendeleo kama kusomesha watoto, kuna maendeleo kama uwekezaji au kununua vitu. Kwa hiyo katika ndoa kuna vitu kama hivyo, kufanya maendeleo fulani fulani ambayo hiyo yote tunaijumuisha kama ni kuwa na uchumi. Lakini nyingine ni kuendeleza maono ambayo tunayo, kwamba huyu mwanaume ana maono gani na huyu mama ana maono gani. Je, hayo maono yao ni maono shared, ni maono ambayo ya pamoja ya kuweza kufanya. Kwa ni muhimu sana kuwa na shared maono ambayo yatafanya muweze kuchukua zile resources zenu, zile rasilimali zenu, uchumi wenu kuweka pamoja na kuweza kufanya nini? Kuweza kuendeleza ile ndoa. Na kama nilivyosema ni kwamba ili kuwa na uchumi mzuri, kutengeneza uchumi mzuri kwa wanandoa ni muhimu ukawa na maono na malengo ya pamoja, lakini kuweza kuwa wazi. Unajua kuna wanandoa wengi unakuta mwanamama, hiyo expression kwenye wamama, kuna hali ile ya kwamba kila kitu anaweza akafanya baba. Yani like kama actually kazi ya baba ni kila kitu. Mimi hela yangu ni ya kwangu na ya kujifurahisha, labda na ya kupeleka nyumbani kwa wazazi na mambo mengine ya kwangu. Unaona kuna hiyo notion ambayo ipo, lakini nafikiri kwenye ndoa ambayo inataka ifike mbali, ndoa yoyote ambayo inatakiwa ifike mbali, ifike mbali maana yake nini? Kwamba wawe na mafanikio katika maendeleo wanayoyafanya, katika miradi. Ni muhimu sana sana kama mwanamke kujitambua kwamba mimi sijaja pale kama niwe niko kwenye picha fulani, mimi ni part ya hiyo familia. Kwa sababu kama hii familia yangu au ndoa yangu ikienda vibaya, maana mimi niko ndani ya familia. Watoto wangu wasiposoma vizuri kwa sababu sikusaidia kwa namna moja au nyingine, maana ni kwamba mimi pia napata hiyo aibu. Kwa ni muhimu sana kama mwanandoa, especially mwanamke, kujitambua kwamba embu na mimi nifanye kitu kwa ajili ya kusaidia ndoa yangu, kwa ajili ya kusaidia familia yangu iweze kufikia katika ile standard ambayo mimi naitaka.
Na tujue kabisa kwamba kila ndoa ina lifestyle yake. Kwa hiyo haina maana kwamba ndoa nzuri labda ni ile ambayo ina magari mengi au ina nini, hapana. Yaani ndoa nzuri ni ile maono yako shared, maono yako shared na huyo mume na huyo mke, na wanafanya vitu kwa pamoja. Hicho ndio kitu cha muhimu katika ndoa. Kwa ndoa na uchumi basically ni kuwa wazi na kuwa na maono mamoja, kuweza kutimiza lile lengo ambalo Mungu mwenyewe katika Mwanzo 1:27 alisema kwamba mtu mume na mtu mke watafanana, watakwenda, watafanya mambo kwa pamoja, watamiliki na kutawala. Wanamiliki nini na kutawala nini? Ndio wajiulize tuna nini cha kufanya ili tuweze kufikia yale malengo kama wanandoa. Yeah.
Na mwalimu, nimekuelewa vizuri, lakini mwanzoni ulipoanza na hapa mwishoni pia umeishia kwa maana ya umesema wanandoa wanapaswa kufanana katika mitazamo yao, katika maono yao. Mtu mke na mtu mume wanakuzwa katika mazingira tofauti, katika maeneo tofauti, katika mitazamo tofauti, wanakuja kwa pamoja na wanatakiwa kufanana. Nini kifanyike ili hawa watu wawe katika mtazamo huo? Kwa sababu pia hata ukiwasikiliza wanandoa wengi huwa wanasema kitu ambacho kinawasumbua hasa mwanzoni ni hiyo, kuwa na mitazamo tofauti. Huyu ana mtazamo huu, huyu ana mtazamo huu. Inaweza kuwa jambo moja, maono yanaweza kuwa yanafanana, lakini katika namna ya kutimiza kuna kuwa na utofauti wa kimtazamo na kimawazo.
Hilo ni swali zuri sana. Na basically hilo swali, yani majibu ya hiyo ni kwamba inatakiwa pale mwanzo kabisa kabla ya hawa hawajaoana. Okay, watu wengi wameoana wamejikuta hawafanani kwa namna moja au nyingine, lakini labda niongelee kwa tuanze kuongea kwenye grassroots, kwa sababu kama mtu tayari ameshaoana na mtu and then kuna hizo tofauti, lakini tayari ni mume na mke, wanatakiwa wajue tu kwamba kufanana ni biblical, inatakiwa hivyo. Sasa kuna namna ambayo wataingia kwenye mchakato wa kuanza kujifunza sasa tufanyeje mimi na mwenzangu, kwa sababu hatuko kihivyo, hebu tufanyeje? Kuna mchakato wa namna hiyo, namna ya kuomba, kufunga na hivyo. Lakini tuongelee sasa kwa wale wanandoa ambao watarajiwa, wale watu ambao ndo wanatamani kuingia kwenye ndoa, au wale watu ambao wanawachumba wanafikiria kufunga ndoa. Kitu cha kwanza ambacho naweza nikashauri ni kwamba Biblia inasema kwenye neno la Mungu kwamba Mungu akamuumba Hawa ambaye anafanana. Kwanza ni msaidizi na anafanana. Kwa kuna vitu viwili hapo. Wewe kama mwanadada unataka kuolewa na huyu mtu, kitu cha kwanza lazima ujiulize, hivi huyu mtu anafanania na maono yangu? Yaani mimi kama mwanamke, huyu kaka ambaye anataka kunioa, vision yake ninaifahamu vizuri? Kwa sababu kufanana ni katika ule mtazamo. Yeye katika maisha yake anafikiri nini? Je, mimi ambaye sasa ninaenda pale kama msaidizi, ninafurahishwa na hicho kitu? Yaani mimi nina nguvu ya kwenda kusaidia hayo maono yake? Ni kitu cha muhimu sana. Kwa hiyo mara nyingi unaweza kujikuta wanawake, kwa sababu hatufikiri sana hivyo vitu, umempenda kwa sababu ya mambo mengine tu ambayo ni ya kawaida, ambayo hayana, niseme hayana mashiko. Hayana mashiko kwa sababu ni vitu ambavyo vinapita. Ukisema labda unampenda mtu kwa sababu ana gari, hebu gari ikipata ajali hana gari, sasa upendo wako unakuwaje? Kwa hiyo unajikuta tunatakiwa tufikirie vitu ambavyo ni tangible zaidi, vitu ambavyo ni vya future zaidi. Kwa hiyo kama mwanamke, kama mdada, unatakiwa umake sure kwamba huyu ambaye ananioa mimi nimeshafurahishwa, mimi nimeelewa hiyo vision na niko tayari kwenda kuwa msaidizi. Na hapa tukisema msaidizi haina maana ukakae nyumbani unamsaidia. Yaani ina maana kwamba hayo maono na wewe unaweza ukacontribute. Kwa sababu pia naweza na mimi nikawa nimetoka na mimi ninafanya kazi. Ninafanya kazi, nina hela zangu, labda nina mambo yangu, lakini hivi hela yangu, vision ya huyu kaka, mimi kweli naweza nikaspend my money kwa vision ya huyu kaka? Nimeipenda, nina future nayo. Kama haija resonate na wewe, huyo sio wa kwako na hamjafanana.
Kwa Hivyo mwalimu, kama anakuelewa vizuri, wakati huu kuna watu pengine wanatufuatilia na wanakuja kugundua katika mitazamo yao, licha ya kwamba wanapendana na wako tayari kuingia katika ndoa, lakini hili katika eneo la uchumi hawafanani kimaono, hawana mtazamo sawa. Wavunje uchumba, wafanye nini sasa?
Unajua kitu ambacho wanandoa wanakiendea ni kikubwa zaidi ya ile process wanaofanya. Yaani ukishafunga na mtu ndoa ndio unakuja kurealize kwamba aidha nimefanya kosa au nimefanya right. Kwa hiyo watu wengi wanaogopa sana kuvunja uchumba, lakini hawaogopi, hawaoni consequence kwamba hivi nikiingia, what if, kwa sababu sikuangalia vizuri, sikujipa muda, sikuangalia vitu vya muhimu. Unaogopa kuvunja uchumba kwa sababu unaona acha tu niingie, maybe inaweza ikawa nzuri. Lakini mimi nakwambia kama hukuanza sawa, yani pale mwanzo kama hukuanza sawa, Mungu yeye alimjua vizuri Adam. Tena akasema kuna Biblia zingine inasema akaona hafai. Kuna Biblia fulani inasema akamwona Adam hafai, maana yake hatoshei, amtafutie msaidizi wa kufanana. Sasa sisi huku Adam au wanaume wote mnaowaona kwa kweli hawafai peke yao. Kwa ule ukweli hawafai peke yao, wanahitaji msaidizi. Lakini msaidizi lazima huyo msaidizi awe ni wa kufanana naye. Na hata mwanaume, maana nimeongea kwenye side ya wanawake, lakini mwanaume pia anavyomtafuta pia huyu mke wake, anatakiwa pia aangalie component ya usaidizi. Huyu mdada ambaye mimi nimemuona, nimempenda, kweli anaweza kuingia na kufanya haya maono nilionayo? Kwa sababu sasa wanaume wanaangalia mambo mengine. Kuna mambo mengine hapa siwezi kuyataja, lakini wanaangalia hayo mambo mengine ambayo kwa ule ukweli, kuna mtaalamu mmoja alisema baada ya siku 90 hayo mambo yanakuwa ni ya kawaida. Lakini ile kusudi la ndoa linakuwa halijatimilika. Kwa ndio hiyo unasema kwamba wanaingia, unakuta baba ana vision fulani, anakimbizana mwenyewe, mke wake hana mpango, hakuona kama ni muhimu. Mke wake naye kule labda anaye ana vision yake, anakimbizana. Alafu naongelea hiyo ni ndoa mpya. Yaani hiyo ni ndoa mpya. Kwa hiyo unakuta ndoa zinaingia kwenye mgogoro ambao walifikiri wanapendana, lakini kama pale mwanzo nimesema upendo ni asilimia ndogo sana. Yaani upendo ni asilimia ndogo sana, uchumi ni mkubwa zaidi, kwa sababu maybe wamekaa kwenye uchumba labda miaka 3 mfano, na si kwa upendo, wamekaa vizuri, hawakuwa na shida. Lakini kwa nini waliingia kwenye ndoa wakaona kuna shida? Kwa hiyo ina maana kuna component nyingine ambayo ni kubwa kuliko upendo, ambayo inaweza ikabadilisha hali ya hewa ya ndoa. Kwa hiyo uchumi ni kitu cha muhimu sana, lakini uchumi lazima uanze right. Tuanze kama Biblia inavyosema ya kwamba wanafanana, wana nia mamoja, wana mtazamo mmoja, wanafanya kila kitu kwa pamoja, kwa uwazi, na mwanamke amekubali kufuata ile ndoto ambayo mmeweka nayo. Na wanawake wote kule, tafuteni wanaume wenye ndoto. Msiende kwa watu ambao wao wamekaa tu, yani hana chochote. Maanake wewe ni redundant. Yaani mwanamke unakuwa redundant. Kwa sababu ukianza kwenye ndoa ya, yani mwanzo wa ndoa, alafu wewe ndio ukawa na vision yako, mwanaume ataona wewe una, kama vile kuna, haitakiwi kuwa hivyo. Aidha muwe na maono moja, au yeye mwanaume ana maono, wewe unamsaidia kukamilisha. Yes. Lakini mnavyoendelea na ndoa, mmekaa miaka mingi, mmeshamaliza lese miaka 10, 15, kuna yale mambo ya ndoa ya ambayo maono yenu mmemaliza, labda mmejenga, labda watoto wamesoma, labda sijui nini. Yaani kuna vile vitu vya basic tayari. Basi mwanamke una uwezo wa kuendelea kusema mimi nilikuwa na vision fulani, ngoja nikimbizane na vision yangu. Yaani kila kitu kinaenda kwa stage tuseme. Kwa pale wanandoa wapya wanapoanza, alafu mke anakuwa na vision yake anakimbizana huku, mwanaume ana vision yake anakimbizana huku, hiyo ndoa sio rahisi kudumu, na pia inaonekana hao wanandoa hawakufanana.
Mwalimu, wakati huu tunapozungumza mimi nawe hapa, kuna wadada kama wangekuwa wanasoma udaktari wangekuwa wameshahitimu tayari na pengine wako kazini, kwa maana ya ukichukua ule muda ambao wamekaa kwenye uchumba. Kuna watu wamekaa hadi miaka 8, wanaambiwa tutakuoa tu, lakini sijajipanga bado, mwaka wa kwanza, wa tano, wa sita, wa saba, wa nane, tisa. Kijana anapaswa kuoa Kiwa katika hatua gani ya kiuchumi pengine, ili tujue kwamba hawa wanaosema wanajipanga ni kweli wanajipanga ama ni kusema tu anajipanga lakini hana mpango huo wa kuoa.
Kijana wa kiume, stage gani ambayo utagundua huyu kweli ni serious au awe katika kiwango gani cha uchumi aweze kuoa? Mimi nafikiri kitu cha msingi ni kuweka standard zako kama mwanamke kwanza, kwamba unataka mtu wa aina gani, unataka mtu wa aina gani, mtu wa level gani, kwa sababu mwanaume au kijana anaweza akaoa kwa muda wake wowote anaotaka. Yaani yeye kama yuko tayari, mwingine amemaliza la saba anataka aoe, kuna wengine wamemaliza form 4 wanataka waoe. Tumeshaona skendo nyingi za vijana wadogo wanawaambia wazazi wao, mimi bwana nimemaliza form 6 nataka nioe. Yaani zipo, lakini kwa standard ya kawaida kabisa huyu kijana anatakiwa awe amepevuka. Huyu kijana wa kiume awe amepevuka, amemaliza kiwango fulani cha elimu ambacho yeye anaweza akatumia akili yake, ujuzi wake, maarifa yake kuweza kutengeneza uchumi wake ili aweze kusatisfy ile ndoa. Kwa sababu huwezi kusema huna kazi, ngoja nioe. Hapana. Yaani haitakiwi hivyo. Kwa sababu hata pale mwanzo Mungu alimpa uchumi Adam kwamba hiki kitu kitakusaidia, kwa sababu alijua ni lazima amtunze mke wake. Sasa kama kijana huna chochote, huna maarifa yote, hujasoma, hujafanya nini, nafikiri sio sawa. Wapo wanaofanya hivyo lakini wana struggle sana, inakuwa sio sawa. Kwa hiyo level ya kijana ni lazima awe ameshajitambua, akaona kwamba mimi nimefika level ambayo nina maono yangu, nina vision yangu na nina kauchumi ambako kanaweza kagenerate pesa nikaingia katika hiyo. Na atamtafuta mwanamke ambaye atafanana na hiyo vision alionayo. Ni lazima awe na vision. Lazima aonekane anaenda wapi. Yaani vision sio gari. Yaani sio kwamba kwa sababu nina gari. Maono yake. Hivi mimi namwambia huyu mchumba wangu wa kike, mimi nafikiria kufungua 1, 2, 3. Nimeshafanya 1, nimefanya 2, nimefanya 3. Huyo dada anasema haya maono nitaambatana nayo. Sasa kama kijana hana maono yoyote, sio kitu kizuri. Na ndio maana tunaona watu wengi au vijana wetu wengi wako kwenye ndoa lakini ndoa haziendi vizuri, na saa nyingine wanaweza wakalaumu wake zao kwa sababu wanawake wamepewa vipaji. Kwa sababu mwanamke yeye ni msaidizi. Kwa hiyo kuna skills amepewa na Mungu automatic tu kusaidia kufanya vitu hata kama hajasoma. Lakini kama akikaa na wewe sasa, yeye anapanga mipango, wewe huna mipango, inaanza tena kuonekana hii ndoa mbona kama mke sijui nini. Hapana, wake tuko pale tayari kusaidia, lakini je, una kitu gani tukusaidie? Kwa kijana lazima awe amejiandaa. Yeah.
Mwalimu, kuna msemo nimewahi kukutana nao mahali, unasema wakati unasema unajipanga ndipo uoe, lakini pengine mbinguni wanataka uoe ndipo akubariki. Wewe unasemaje?
Kijana anavyosema anajipanga ili aoe, alafu kumbe alitakiwa aoe ili abarikiwe.
Abarikiwe.
Mimi nafikiri kama nilivyosema kwamba stage akifikia kijana ya kuoa na itaonekana. Yaani hata wazazi tutaona wewe umeshafanya kazi, wewe umeshafanya. Yaani kuna stage ambayo utamwona tu huyu tayari amepevuka na atashauriwa sasa oa. Na anaweza akasema sijapata mke, tutakutafutia mke. Hivyo zipo hizo. Yaani mtu akishafika climax fulani, especially wanaume, tutakutafutia mtu mzuri. Na kuna wazee wanajua kabisa mtu mzuri ni yule wa vision yako. Anaona kutafutia na unapata mtu mzuri kabisa. Yes, kwa sababu labda kwa sababu moja au nyingine umeshindwa kutafuta kwa sababu zako ambazo maybe I don't know. Lakini hivyo ni kweli katika ndoa kuna baraka kabisa. Katika ndoa kuna baraka. Kwa hiyo vijana wengi wanafikiria zaidi ile harusi, ile shughuli ya harusi. Kwa wanaona kama ni kitu kikubwa, kwa inawadelay. Lakini hawajui kwamba wakivuka hapo ndoa, kama ni ndoa sahihi, lakini ambayo nimeelezea vigezo vya kimungu, kama ni ndoa sahihi, baraka ni lazima. Ni lazima, kwa sababu Mungu ndoa yoyote anaipaga uchumi wake. Kwa ni lazima utabarikiwa. Lazima.
Na, kwa sababu leo tunazungumza kuhusiana na uchumi na ndoa, kwa mtazamo wako nini kimepelekea ongezeko la vibenteni na kina Mario?
kwa maana ya wanaume wanaotegemea wakina mama watu wazima waweze kuwasaidia kiuchumi, halafu wao wanakuwa kama wapenzi wao. Nini kinasababisha ongezeko la vijana wengi kutaka hiyo, kutamani hiyo na kuwa hivyo, kuwa Mario ama Benteni, kutegemewa, wenyewe wanaita mashangazi? Kwa mtazamo wako, nini kinapelekea hilo kwa sasa kwa vijana wengi kuwa hivyo?
Hiyo labda naweza nikaiongea kwa mitazamo miwili. Mtazamo wa kwanza, unajua tangia ule mkutano wa Beijing mwaka 95, ule mambo ya fursa ya wanawake sawa kwa sawa na wanaume 50-50 na nini na nini, wanawake wamechangamka sana. Yaani wamekuwa empowered, yani wamepewa fursa nyingi. Kwa hiyo kwa mwanamke kuangaika, kama nilivyosema kwamba Mungu ameweka vipaji kwa wanawake. Kwa hiyo kuna namna fulani ambayo mambo yakifunguliwa kwa wanawake wanakuwa sharp kuhangaikia maisha na wanapata maisha. Sasa kwa wanaume kidogo, kama vile Mungu alivyosema hawa jamaa hawafai. Sasa na elimu kidogo kwa wanaume pia ni finyu. Yaani elimu ya kuhakikisha kwamba wewe ni baba, wewe ni kaka, wewe ni nini. Sijasikia hizo elimu. Sijaisikia sana hiyo elimu kwa habari ya wanaume kuwa empowered. Ni inakuwa tu ni ile kwamba history kwamba mwanaume anatakiwa awe hivi, ni ile ya kihistoria tu, lakini hakuna kongamano lolote la wanaume mnatakiwa muweje, mfanyeje makanisani, wanaume mfanyeje. Kwa hiyo sasa unakuta wanaume wana lag behind, wanawake wamekimbia mbele. Kwa hiyo definitely wale waliokimbia mbele si ndio hao wenye hela, si ndio hao wenye uwezo. Hata kama analingana na huyo mwanaume, lakini unakuta huyo dada ana uwezo. Kwa hiyo ni hali tu ya kiuchumi ya sasa hivi ya kwamba inabidi awe na mtu, inabidi awe na mtu, na huyo mtu ni mama mwenye uwezo, ni mdada mwenye uwezo. Kwa hiyo haina namna. Swala ni inatakiwa sensitization ya wanaume kwamba wao ni wakina nani katika jamii na wa act kitu gani, wafanye nini, waweze kukaa katika ile position yao ya ambayo ya wanaume. Lakini nyingine naweza nikasema ni mmomonyoko wa maadili. Mmomonyoko wa maadili kwa sababu dunia sasa hivi mnajua jinsi inavyoenda, kuna mambo mengi sana ambayo ya upande wa giza ambao umeingia kwa sababu fulani fulani tu ambao unaharibu vijana wa kiume. Yes, kwa hiyo unakuta ni hali fulani ya kispiritual zaidi kuharibu kizazi, kwa sababu ukishaharibu wanaume maanake dunia yote ni kama imeharibika. Maanake wao ni kama vichwa, wao ni kama yani mwanaume kwa mwanamke, maanake mwanaume ni kichwa. Ni kichwa. Hata mkiwa pale nyumbani watoto wa kiume wao ni vichwa. Sio kwa sababu wao ni wa kiume, hapana, lakini ile amekuwa elevated, Mungu mwenyewe amewa elevate wanaume ni wako juu. Whether ana hela hana hela, ni mume ana hela hana hela, lakini kitendo cha kwamba yeye ni mwanaume ni kichwa. Kwa hiyo sasa shetani naye yuko kazini, akiharibu kizazi cha kiume. Na toka mwanzo kipindi cha Musa, kipindi cha Musa waliua wanaume wote. Kipindi cha Yesu waliua wanaume wote. Kwa nini? Katika wanaume kuna kitu cha kiungu. Kwa ni shetani anahangaika na wanaume, akiharibu wanaume, akiwaweka kama vibenteni, maana wamekuwa obsolete. Mwanaume akishakuwa kibenteni kwa mwanamke mkubwa, sasa afanye nini sasa? Hawezi kufikiri, hawezi kufanya. Kwa ni nguvu kazi ya kiume duniani inapungua kwa sababu ya mambo ya kukosa maadili au upungufu wa maadili.
Wewe na mume wako miaka 26 iliyopita, ninyi mliwezaje kuwa pengine na maono ya pamoja na kufanana kule ambako umekuzungumzia? Ni wakati gani mlianza kutengeneza? Ama mlikutana mkiwa tayari nyote mnafanana, ama ilichukua muda fulani kutengeneza hiyo ya kufanana?
Kwa kweli mimi na mume wangu kwa miaka 26 sasa, namshukuru Mungu. Mimi naweza nikasema kwa sababu hii knowledge ya kufanana na nini, nilianza kuomba Mungu siku nyingi kwamba naomba unipe mume ambaye kwanza atanipenda zaidi ya mimi nitakavyompenda, kwa sababu nilikuwa najua implication ya mwanamke kumpenda mwanamume zaidi na madhara yake ni nini. Yaani kama mume hajafikia ile level kama wewe unavyompenda, kuna tofauti, kuna madhara fulani. Kwa hiyo nikamwomba Mungu nipe mume ambaye yeye atanipenda. Kwa hiyo nilikuwa na vigezo vyangu.
List, tuseme list yangu imeandikwa pale, mtu wa hivi hivi. Kwa kuna watu kweli walikuwa wanakuja hawako kwenye listi, sihangaiki nao. Kwa hiyo ninaangalia tu vile vitu ambavyo vigezo ambavyo nimeviweka. Lakini zaidi ya hapo ni kwamba mtu pia ambaye nimempata ni kweli tunafanana. Tunafanana kwa sababu ya ile mindset sasa, mitazamo. Anachokipenda ninakipenda, anachokitamani ninakitamani. Yaani tulijikuta kwamba kwa sababu tulikaa kwenye huo urafiki kwa mwaka mmoja, yaani ile kufahamiana na kufahamia urafiki, yani mpaka kipindi cha ndoa ni just one year. Kwa hiyo tulikuwa na muda mrefu wa kufahamiana, wa kuelewana na kujua tunatoka, unaenda out na nini hivyo. Msiogopane jamani, watu ambao mnatamani kufika mbali, msiogopane. Pateni muda wa kufahamiana vizuri. Kufahamiana, toka ujue mwenzako anakuaje, akikaa kwenye restaurant anaongeaje, akifanya hivi, akikutana na watu anaongeaje. Pata kujua kila kitu, akikasirika anakuaje, ni muhimu sana. Kwa hiyo mimi nikagundua kwamba huyu mtu ingaje tumetoka background tofauti, lakini ana vision ile ile nilionayo. Kwa hiyo hiyo ilikuwa ni rahisi sana kwangu na ni kitu ambacho nilikuwa nakitamani. Kwa hiyo mimi kwangu imekuwa rahisi na mpaka sasa hivi tuko vizuri kwa habari ya maono na ndoto. Namshukuru Mungu, tulianza ndoto na maono mwanzo kabisa na tumemaliza sasa hivi kila mtu anafanya vitu vyake. Yaani stage ambayo tumefikia sasa hivi, mimi sasa hivi nina maono yangu, nakimbizana na maono yangu, yeye ana maono yake, anakimbizana. Kwa nini? Kwa sababu tuliweza kufanya maono ile ya kifamilia mapema kwenye ndoa ilivyoanza. Tumemaliza, watoto wameshakuwa wakubwa, wanaendelea. Kwa sasa nina muda wa kufanya vision ambayo Mungu mimi amenipa na yeye ananisupport, na yeye kuna vision ambayo amepata na mimi namsupport, maisha yanaenda.
Vijana tafadhali, mwalimu amesema kufahamiana, msiogope kufahamiana. Sawa, kufahamiana. Ichukuliwe kufahamiana tafadhali. Amesema mzee mkatoka out, isitafsirike kivingine kabla ya ndoa. Tafadhali hilo tulizingatie. Najua wajinga pia wakosekanagi wapo. Sasa tukondoe wa ujinga, ni kufahamiana kwa maana mitazamo, tabia, tuishie hapo. Mwalimu, unataka kusema kwamba katika hiyo ya kuwa mnafanana hapakuwahi kati yenu kutokea pengine mgongano wa tofauti wa kimawazo katika kuyatimiza maono yenu, kwamba ninyi kila kitu kilikuwa unachokiwaza na kiwaza hivyo?
Kwa ule ukweli huo mgongano ulikuwa hamna, kwa sababu kitu cha kwanza tulihakikisha tuna maono, tunataka kufanya nini kwanza. Tunataka tujenge nyumba, okay. Wapi? Unaona? Wapi? Aha, sehemu fulani tumepata, sawa. Okay, ya aina gani? Haya, ngoja nichore. Nikachora nyumba, mimi mwenyewe nilidesign. Nikachora nyumba na yeye akasema, na sisi tulivyokuwa tunakaa sehemu fulani kule kwa wazazi wangu, nyumba ilikuwa ya design fulani, niliipenda. Tukaulizana, kitu gani ulikuwa ukipendi kwenye nyumbani kwenu? Akasema, na mimi kitu gani nilikuwa sikipendi? Haya, tuna eliminate hiyo, tutengeneze ya kwetu sasa. Kwa vitu, kwa nyumba hata tuliojenga huko inafanana huko alikokuwa na mimi inafanana huko nilikokuwa. Kwa hiyo tumekuwa na kitu kimoja. Kwa hiyo tukamaliza, haya ni nini watoto shule. Hili kwa kweli kulikuwa hamna mgongamano kwa sababu tulijua nini tunataka. Tulijua nini tunataka na hatukuwa waoga wa kuendea tunavyovitaka. Yaani, na tulianza very humble, chini kabisa. Meaning kwamba unaweza ukaenda hata kwenye hoteli kubwa. Nakumbuka kuna hoteli moja ilikuwa Lapf pale. Yeah. Kulikuwa kuna hoteli nzuri pale ndani ambayo ilikuwa kuna wameweka nakshi nakshi nini, of course ni expensive ukiingia pale, lakini hatukuwa tunaogopa kuingia kwenye sehemu expensive. Bora tunywe soda yetu moja pole pole, umeelewa? Lakini tunajua nini tunataka. Kwa hiyo ndio hicho nachoongelea kwamba kufanana, manake mnaweza mkapenya mahali pamoja, mnaweza mkafanya hivi pamoja, yaani kama vile mnakuwa wote ni mnashirikiana. Kwa hiyo kwa namna hiyo mnajenga haraka na mnaweza mkatimiza lile lengo ambalo Mungu ameweka ndani yenu. Sababu cha msingi ni kutimiza kile ambacho mnataka mfanye.
Kabla sijageukia kwa hadhira kwa maoni na maswali yao, ni uliza swali moja la mwisho. Yapi ni madhara ya watu kutokufanana?
Madhara ni makubwa sana.
Basically madhara ya watu kutokufanana, kitu cha kwanza ni kule kuingia katika ndoa alafu mnajikuta, kwa sababu kutokufanana ni incompatibility. Yaani maana yake ni kwamba utaanza kuona mbona mwenzangu anafanya hiki hajaniambia, mbona hiki kime, yani kila wakati wewe unakuwa kama ni wakujiuliza vitu vinavyotokea. Yaani wewe kama ni kila wakati ni wakupiga matukio, mbona hajafanya hivi, mbona ile amechukua ule mkopo, mbona amenunua kiwanja hajaniambia, na mimi sipendi viwanja vya Kimara, labda nilikuwa nafikiria tuende Bunju Bunju huko nini. Yaani kwa unajikuta kila wakati uko nyuma, uko nyuma, aidha ni mwanamke au ni mwanaume. Kwa madhara ya kutokufanana yanaweza yakapelekea hata kuvunjika kwa ndoa, kwa sababu unaona kabisa huyu mtu kwa kweli hanifai, na inapunguza sana upendo. Ingaje tunasema upendo ni kitu cha kwanza, lakini actually kufanana iko, upendo iko ndani ya kufanana. Sababu mtu anayefanana, wale na wanandoa wanaofanana, upendo utakuwepo automatic, utii utakuwepo automatic, kusaidiana kutakuwa automatic, yani unyenyekevu utakuwa automatic, kwa sababu mmekuwa ni kitu kimoja. Anachokifikiria mwenzako hicho hicho. Na kuna ndoa zingine wanasema, nakumbuka kipindi cha mwanzo kuna kitu ambacho mume wangu anaweza akasema, anasema kitu fulani na amesema, nitaka niseme hicho hicho. Kwa hiyo ndio namna ya watu wanaofanana. Yaani ukiona ndoa kuna vitu ambavyo mtu anasema kitu ambacho ulitaka useme, hapo ndo kufanana. Lakini kila wakati ni ku counter, hapana, hapana, hapana. Hiyo inakuwa sio kitu kizuri. Kwa hiyo nafikiri wanandoa ambao wapo kwenye ndoa ambao wana experience hizo kwamba hawaelewani vizuri na nini, huenda kuna hiyo element ya kutokufanana, lakini kwa Mungu hakuna kinachoshindikana. Kwa Mungu hakuna kinachoshindikana. Wao tu wajitambue, waweze kuanza mchakato wa kuanza kutengeneza. Kutengeneza kwa Mungu, kwa maombi, kwa kufunga, kufanya nini, na wao wenyewe kuanza kuongea kwamba tufanye nini tuweze kukaa sawa. Inawezekana. Yeah.
Hata kama mfanani, lakini tumaini lingaliko kwake Mungu, hakuna kinachoshindikana, bado inawezekana. Mnaweza kutengeneza na kila kitu kikakaa vizuri. Hayo ni maelezo ya mwalimu ambaye tuko naye hapa. Mwenye swali kutoka hapa kwenye ukumbi, mwenye swali ama mwenye nyongeza, naomba nimtambue na nimpe nafasi hii. Mwenye swali ama mwenye nyongeza katika ukumbi huu. Mwalimu, karibu tuweze kuhitimisha kama una ujumbe wowote kwenda kwa mtazamaji wetu, lakini kadhalika kwa yule ambaye amefika katika ukumbi huu.
Asante. Labda kuhitimisha ni kwamba kuna msemo mmoja wanasemaga, sijui ni wanaume wanasema au ni watu tu wanasema kwamba wanaume wanakufa mapema. Yaani kuna sababu ambazo zinafanya wanaume wanakufa mapema. Kwa hiyo wakati naandaa hili somo nikafeel tu kwamba unajua, kwa sababu ya ile mentality ya kwamba wanawake tumekuwa empowered, tunaweza kutafuta hela yetu na nini, kwa hata standard zetu zinakuwa ziko juu, yani zinakuwa juu fulani kwamba naweza nisi untouchable, yani siambiwi kitu, yani sina hela yangu na kazi yangu na nini. Kwa sometimes hii uchumi sasa wa kwenye kifamilia isipokuwa managed, yani isipokuwa mwanamke asipokuwa jitambua kwamba mimi pia natakiwa nisaidie na mume hivyo, kwa unajikuta frustration ya mwanaume kwa sababu anajua mke wake ana uwezo. Kwa hiyo sasa yeye anaendelea kulipa rent, analipa nini, gesi imeisha, watoto shule, nini nini, kila kitu ni mwanamke, ni mwanaume, kila kitu ni mwanaume, lakini mwanamke ana uwezo. Kwa sometimes inaweza ikawa wanaweza wasiachane, lakini kuna kuachana kifikra. Kifikra tu kwamba like huyu mtu huenda sio mtu ambaye ni nani. Kwa hiyo na baadaye inawezekana pia kwa ile pressure na nini, maybe, nasema maybe kwa sababu siwezi kujua, lakini maybe inawezekana pia wakafikia hata umauti kwa sababu ya stress, kwa sababu sasa lazima angaike na kila kitu ambacho huenda labda angepata relief, huenda labda angepata relief. Kwa hiyo mimi nafikiri tu ni ile ile kwamba
Naam.
tujaribu kusaidiana, wanawake kwa wanaume, tujaribu kusaidiana kuhakikisha nyumba zetu zinakaa katika ile mpango ambao ninaamini wataufurahia. Yeah.
Asante sana Benta Akum, unasema watching from Nairobi, Kenya. Mbarikiwe sana. Amina, nawe pia ubarikiwe kutoka hapo nchini Kenya.